Hello, good people. Welcome back to KenTech Construction, whereby here we normally talk about construction related issues. And once more, my people, I'd like to thank you for your good continuous support. So today I'm back in Kitale, whereby we had a 3-bedroom house project ambayo ilikuwa tuifanyie mambo ya roofing. Nilikuwa nimeleta its video here sometimes ago, na vile huwa nasema kila kitu ina wakati wake, and the roofing time of this house has approached, na ikishafika haiwezi ruka. So let me show you, as I was telling you about essential things to consider before doing roofing. Let me show you, take you around, we see how we've prepared and how we want to do the full job. So this house here was built using machine cut stones na ikawekewa columns, and it has an open veranda. So for the lovers of open veranda, here it is, but hii huwa inang'ara mostly after imemaliziwa. As you can remember, the other open veranda I was showing you here za Kilifi, once they are finished, zimewekewa molding, zinakuwa very smart. So here the main purpose here is roofing, and as I had advised earlier, when you want to do roofing or building, we have stages and things you must have in order for you to come out with what you desire. So as I had said earlier, when you want to build, you need to have a land. A land is where you are going to put your structure on. So you need a land. After you have got a land, now you need, purposefully, because you want to build, you need to have some money. And now my work is to tell you how you will go on with your money. So here you need a plan. As you need an architecture to give you an architectural plan, whereby utashare na yeye your thoughts, your views on which type of house you want, your type of roofing, your measurements. Hizi rooms unataka zikuwe like what by what, zile zinaweza hold what, alafu yeye anakusaidia kuweka plan. So once you've done that, inakuwa ni rahisi kwa wale watu wanakuja kuijenga. After you've got an architectural plan, you go get a license from NCA, because though this one mostly applies in towns, those are saizi hapa niko kwa domestic home. And again, you need approval from local government or relevant local authorities. Then you need an expert. That's where Ken comes in the picture. So this house was built using machine cut, na nitawaonyesha, but for now let me show you the building materials. So here we are going to be doing the roofing, na hapa tunatumia blue gum timbers. Blue gum ni they are mostly huwa zinajikunja sana, but hapa kwa mimi kama Ken huwa tunazinyoosha, we straighten them kwa zile ambazo zimewap, na tukifanya kazi tunafanya na vitu zile ziko sawa. So here quotation, roofing quotation differs concerning with the type of mabati you want to use. So whoever is using tile series mabatis, you will need a lot of timbers, na yule ambaye anajenga na box profile or corrugated, na pia kwa MRM they usually call it max cover or cover max, mbao zako zitakuwa kidogo somehow. So this house we are using cypress for fascia board, na cypress ni mzuri, na unaona walipasua a very very long timbers. Hizi zimetoka kwa sawmill, na kwa wale ambao mnaishi hizi areas za Trans Nzoia, if you want to build in Trans Nzoia areas and some parts of Bungoma and partly some parts of Western, you have an upper hand, kwa sababu because hata yule ako Nakuru, Njoro, yule ako Eldoret, you have an upper hand when it comes to timbers. My brothers from coast, they buy this timber at a price of 40, or this blue gum they buy at 35 shillings per feet huko Mombasa. But here in Trans Nzoia, hapa ndio source ambao ziko, we only get it at 23 shilling per feet, 4 by 2, which is very nice. Unaona iko friendly na itakuruhusu kuendelea na mjengo. 3 by 2 here it retails at 20 shillings, ambapo unapata ukiwa unajenga kule Mombasa you have to buy it at 30 or 35, so it's almost double the price. So 2 by 2 here is only retailing at 15 shillings, which is very nice. So hapa mimi naona hapa mambo iko sawa. So if you want to build at these areas, nakwambia uko vizuri. The only problem yenye iko huku ni hii mawe, because hii inatoka all the way from Juja, Mai Mahiu and some areas of Nakuru pia ziko, but transport ndio inakuwa expensive. So here we are going to use box profile, na box profile inapunguza mbao kidogo. So here we are going to do a double work, tutajenga na tuiwekee pamoja na blundering for good. So let me show you how this house looks like kwa wale ambao wako wameiona. Hii nyumba, it has an open veranda, na open veranda huwa iko accessible from any side until the time itakuwa inafanyiwa roofing, iwekwe grills na iwekwe zile spindles, ndio itapeana one entrance. But as for now, open veranda huwa iko accessible from every side. So once you enter, iko hapa. The house has the desired quality of height, and I usually say a house has just a recommended height from the floor to the ceiling. So the normal size of houses here in Kenya, from the floor to the ceiling is mostly minimum 2.4 meters, which is around 8 feet. But here at KenTech, we usually go a step higher by giving it 3 meters or 9 to 3 meters, which is 10 feet. Between 9 to 3 meters, ambapo huwa ni kama 10 feet ama 9 point something feet, 9.8 feet. Hiyo inarahisisha because of the modern housing procedure. It allows you to put on the modern lights like the chandelier and the modern ceiling like the gypsum. So that's why we usually want. Another thing is also natural light. Hii nyumba ikiwa fupi, ile roof itakuja ifunike ile dirisha pale, na unapata mwangaza kwa nyumba, ile natural inakuwa ni kidogo. So mwangaza ikiwa kidogo, ile pavement ya nje itafunika ile light inatoka kwa dirisha, kwa sababu nyumba ni fupi, na sasa mwangaza inaingilia chini ya dirisha, inakuwa ni kidogo. Sasa ku access natural light kwa nyumba, it becomes a problem. So another thing is just for beauty. It looks wow, it looks great when the house is high. Alafu pia from the outside appearance unaona kila kitu inakuwa maridadi. So here is the lounge of this house. Let me stand this way because kuna jua inawaka, some sides ziko na kivuli. So here, this is the lounge, and the lounge is very spacious enough. As I had said, this is measuring about 18 by 17. To me, this is spacious. Hii kama ni ile nyumba ya kuanza maisha, unaweza jenga hii na ukapartition ikakukua a 3 roomed house. So kando yake we have an open dining ambayo it has a dining place which is very open and which is good also, ambayo iliingiana na hii nyumba sawasawa. So the house also has large size windows which are essential, na pia ziko smart maridadi when it comes on these 3-bedroom mansions, because they are now large houses. When the house becomes wider, when the house inakuwa kubwa, ile inakuwa a 3 bedroom now, pia madirisha zikuwe kubwa. Hizo vitu zina match, zinatally vizuri rather than kuwa na nyumba kubwa na umeiwekea tudirisha tudogo. Ni kama aeroplane inakuwa ni kubwa na tudirisha ni tudogo, so haieleweki. So here on the dining we have also an open kitchen which is also there, though kuna mambo itawekewa in the times of finishing. It's also open and it has a pantry over there. Ile sio washroom, that is a pantry. Alafu kando yake kuna the back porch, zimeshikana, and back porch mostly huwa inakuwa kwa kitchen. So here it's the back porch iko hapa, and then ina border the kitchen. Na this house was designed in a way that they are all under one roof, yani zimeshikana, sio ile ambayo huwa unaona kitu imechomoka nyuma kama kaveranda ya nini ya roofing, hapana. So ukirudi hapa unapata all this is a free walking area. Ukiwa ndani ya kitchen unajipanga vizuri, na partly watu wengine huwa mko dormant sana, Mpaka mkienda hospitali mnaambiwa mfanye mazoezi. So we need to start building large kitchens, ndio wamama wawe wanazunguka kuchukua sufuria, kuchukua pan, kuchukua. We want you to walk here. Partly uwe unapea mwili yako mazoezi. So from today on, nikipima nyumba yako nitakuwa naongeza measurement ya kitchen. Nataka mama asi you burn calories while you are cooking, more calories. Nataka uburn calories ukiwa hapa, na tunaweka zile cabinets, tunaweka mbalimbali because utapata time ya kufanya mazoezi. Nataka utembee kwa hii kitchen. So in between here we have a corridor, and I said this corridor is good because huwa inasaidia kupartition the house. So ukikuja hivi on the one side utapata kuna iliekewa some place like a free area, this one here, na sio free area ya Nakuru, this one here ambayo imesaidia kupartition the two bedrooms here ambazo ni either za watoto ama wageni. So we have the first bedroom here which is also good, na kila mtu nilisema ana design yake, he or she has what he loves. So this is the design of this client, na hii ni mzuri. So on the other side kuna another bedroom ambayo ziko adjacent na hii, zina mlango zimeangaliana. Na hizi bedroom they have a washroom in between them which is common ambayo ina share, na pia any occupant mwenye ako kwa hii nyumba mwenye anaweza tumia hiyo because unaona it has a door on its own, sio kama ile ya master bedroom ambayo huwa inakaa ndani. So ukirudi hapa kwa corridor unaendelea unapata huku chini, this side is where we have the master bedroom, and to me the house is good. Ukija hapa ndio kuna hiyo the master bedroom, na pia it is a large and spacious enough room. It is here. Ukiangalia hii unaweza jipanga ndani vizuri sana. So inside this room we have its washroom ambayo iko en suite na iko hapa. Ukiingia here we have the washroom na pia large enough. Hii nitaitengeneza vizuri when finishing comes. Pa nitaambia client ajikaze, afunge mkono, anunue tiles kama zile nilikuwa naonyesha Kilifi, tuiwekee shower, tuiwekee kila kitu, na Mungu amjalie pesa, hii mambo ninayomtamania yatimie. So this master bedroom is nilisema the only room which you have a freedom to operate on your own in your house is the master bedroom. So master bedroom needs to be a big spacious room kwa sababu hapo ndio mahali pako, hapo ndio mahali utaweka documents zako. So nataka hiyo room uipambe. So as for me, naweza sema kupamba ile huwa tunapamba the lounge, that is for the visitors. Hiyo ni ya kutafuta jina, we want them to feel, tuona tuko sawa, but the place you need to make sure you have your comfort is the master bedroom. Hapa ndio kwako. So even me, if you want to, when you want to start finishing on your house, start by yourself. You are the one, you are the exchequer of this project, you are the only donor, you are the donor of yourself. So first, when you want to start doing the finishing of your house, anza na master bedroom yako. Wakati funds zinajidrain zikuje zipungue, wacha zipungue zikiwa huko kwa wageni, but your comfort let it be fully kabla uingie. Sisi ni tulikuwa watoto at one stage na tuliishi kwa nyumba za wazazi, but right now hatuishi kwa hizo. So hata hiyo room ya watoto ikiwa vizuri, pia wao watakuwa na yao. Start with your master bedroom, start with your comfort, handle yourself first before handle mtu mwingine, because you also have a life, you also need leisure. Na wewe maybe now that you are a parent, the only person who cares about yourself is you. So make sure you manage yourself well, you give yourself enough time, you relax yourself and also you treat yourself. Jitreat tu pia wewe. Sometimes jipe raha. Na Rose Muhando sang a song, "Raha Jipe Mwenyewe." It was not Rose Muhando, it was Mwaipopo. Raha anajipa mwenyewe. So huku kuna another room ambayo ilikuwa inaweza serve kama a prayer room ama inaweza serve kama an office ama inaweza serve kama study room.
It can serve all those purposes. Now it is in between here, na it has its own door, so it means it also accessible by anyone in this house. So kwa sababu si ndani ya master bedroom, si ndani, kwa wale watu ambao wamechaguliwa, you can enter, you can enter. Kila mtu huwa na mambo yake, even me. Unaweza kuwa hata na kitu unatamani iishi for a long time, watu waione. You can store it in here, inakuwa your personal museum. So here it is, the house is complete. It's a 3-bedroom house with a pantry, open kitchen, open dining, and a prayer room or a study room. Alafu iko na large spacious lounge with a front porch and a back porch, na hii nyumba iko Lualala. To the owner, mimi nakwambia congratulations, because this is what you did, this is what step you have achieved. Mimi nakwambia hivi, Mungu akiendelea kujalia, hivi ni nyumba unaendelea kuwa nayo. So to whoever wants to build, contact me for advice. We can talk. Alafu pia nikuelekeze vile utakuwa wakati nakuelekeza, na Mungu naye akufungulie njia uanze kupata pesa. So for the outer picture of this house, it is here where my discussion comes. Vile hii nyumba imejengwa hivi, this is exactly what the roof is. So when the architecture is drawing for your house, make sure unaenda kwa ile 3D uone a complete picture of the roof, how it looks like. Usijinyime. If you feel you are not comfortable with it, just tell him ningependa ikae hivi. If you have a sample of whatever you saw, just tell me him, mimi ningependa ikae hivi. He will redraw it. That's why you are paying him, because his work is to bring what is in your brain and put it on paper. This house architecture hataishi ndani, Ken hataishi ndani. Sisi ni kujenga tukienda, architecture ni kuchora akienda. So make sure, yeah, the thing which is drawn, the thing, ile kitu inajengwa on site is what you wanted. So like me, when I come here, kama unataka kuijenga on the ground, nikifeel something is odd, we can talk. But now there's a stage ikifikia, we have to build it the way it is. So like here, tumefika roofing. Unless you want to have an extension, I can extend it via the roof and we shall build the other parts downwards sometimes later. But for now, I'll be just roofing the house as it is. So hii, ukitaka mabadiliko wakati ninaijenga kutoka chini, you can tell me. Though even if you have the plan, niambia though hii nyumba ilichorwa hivi, but mimi ningependa ikuwe hivi. Hiyo tunaweza ikubali, na pia ile approval kama imeshafanywa, hiyo ina work too. Now it is me, because on the notes which are written on the plan, they allow me to read them, interpret them, and do whatever I feel is good according to the ground na kulingana na nyumba yako. Because we can be drawn this picture, hiyo plan, na you want to change hizi bedroom zirudi side ya juu, hizi zingine zirudi chini, hizi zingine zirudi huku, zingine. Hiyo yote tunaweza ifanya. You can choose to extend some parts na kupunguza zingine. Hiyo yote iko possible. But when we are on that stage, kuna a stage tukipita alafu tuanze kufanya marekebisho, it will now become expensive to you, na hatutaki kitu ile inakuumiza, because a house is a core basic need, it's a shelter, and business wise a house is a liability. You are just investing, pumping money into the project, but kama we ni mtu una think business, haitatoka unless you choose to sell that area. So when building, you don't have to exhaust all your finances in a structure, because we have other parts of life zenye lazima ziendelee. So here, as we have done this, we make sure tunaleta, yani hatuleti zile gharama zenye hazifai. That's why you need professionals like me tukusaidie ku make sure everything inaenda vile inafaa na ikuwe pocket friendly. So my people, here I'm just doing the roofing and I'll be giving you the quotation of this house. Kama utakaa standby, utakaa around na unifollow, I'll be giving the quotation of this house. So if you are interested, mimi ni Ken, we nitafute, and from there Will get to know more about this house and they will be knowledgeable about building. So my people, thank you all and may God bless you.